Mimi kwa majina naitwa Sabato Barnabas, ni mkazi hapa Mwanza, ila nimetokea kama kuja kuangalia mechi ya leo. Nimefika hapa Mwanza ili kuja kutoa sapoti kwa timu yangu. Nimecheki mechi ilikuwa ni nzuri kwa kweli, tumeangalia mchezo, lakini kwa hasa navyozungumzia timu bora ndio imeshinda. Ukitizama Simba, kwa upande wa Simba performance haikuwa vizuri sana. Ukiangalia kutoka katika timu bora, nimeangalia uzuri wa Simba ilikuwa katika safu ya ulinzi. Ukiingia kwenye eneo la katikati, Yanga alidominate sana mchezo pale katikati. Ukitoka kwenye sehemu ya midfield, sehemu ya striking forces haikuwa vizuri sana. Ukiangalia striker Chris Mugalu hakuwa vizuri sana katika nafasi, akatengenezewa nafasi ile mipira ya kutengeneza kwa midfield haikukaa vizuri sana. Hiyo ndio maana imepelekea sana Simba kuzidiwa katika sehemu ya kiungo na ndio maana goli ikaenda kupatikana. Ukiangalia mwanzo mpaka mwisho performance Mtani, mimi nampa pongezi Mtani, amecheza vizuri katika.
Kashinda leo na kupata tiketi moja kwa moja ya kutinga fainali ya FA. Pengine unaona kuna mwanya mkubwa au kuna nafasi kubwa ya Yanga kuchukua taji la FA?
Of course, Yanga ana nafasi ya kuchukua ubingwa mwaka huu kwa sababu ukiangalia kutokea katika ligi anaendelea, mwendelezo wake ni mzuri sana. Performance ya mwanzo mpaka leo hii anacheza, wachezaji wako vizuri, wameelewana vizuri sana, wanacheza vizuri kwa maelewano, wanatengeneza nafasi na wanazitumia pia. Ndio maana wapa nafasi kubwa sana kuchukua ubingwa wa FA.
Simba kuna nini hasa ambacho kimepelekea kwenye ligi kuu tufanye vizuri, FA ndio hivyo tumeondoka leo?
Mimi ninavyoangalia Simba, changamoto ambayo inaipitia kwa sasa hivi ni utaangalia kwa upande wa timu tokea pengo la Clatous Chama na MIQUISSONE baada ya kuwa wametolewa kipindi kile, walisajiliwa wachezaji takriban 8, lakini ukiangalia pengo la watu wawili waliotoka hamna ambaye amekuja akafiti moja kwa moja. Kwa hiyo changamoto kubwa ni inayotokea kwa sababu ya wale wachezaji waliosajiliwa, hamna ambaye alikuja kufiti moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Hiyo ni changamoto.
Nikushukuru sana.
Asante sana.